Lete.
Jumba bovu, karibu.
Upo hapo unasoma?
Niko nasoma, karibu.
Mambo vipi?
Salama tu, karibu.
Habari za siku?
Ah, tunamshukuru Mungu.
Bana Kaulete, umepotea sana bana.
Unajua haya mambo haya ya mihangaiko nayo ni shida.
Ndio.
Na kuna mihangaiko hapa bwana naifanya.
Sawa sawa.
Na haya mambo ya chama chama haya nayo unajua tena ndio yananilia muda.
Okay. Aha. Lakini mimi nashukuru kwa sababu nimekutana na wewe.
Naam.
Kuna jambo mimi nilitaka unifundishe kidogo. Hivi ukatili ni nini? Maana nasikia wewe uko kwenye masuala hayo, sijui kampuni moja, sijui ni kampeni moja inaitwa SMAUJATA, yani shirika la kutokomeza ukatili eh? Nimekuwa nikisikia kataa ukatili, mimi ni shujaa, yani wewe ni shujaa wa maendeleo na ustawi wa jamii. Ninasikia hivi. Sasa nilitaka kujua ukatili ni nini?
Ni kweli. Yaani ni kweli na nafikiri umekuja kwa mtu sahihi ambaye anahusika nayo mambo. Yaani
Ukatili.
Ukatili ni jambo lolote unalomfanyia mtu kumuumiza, kumnyanyasa na kumnyima haki zake za msingi. Kuna hususan kuna ukatili wa kijinsia ambao umepamba duniani, ambao ukatili wa kijinsia ni kumnyanyasa mwanamke na kumnyima haki zake za msingi. Tunapoongelea haki za msingi anazotakiwa kupata mwanamke ni makazi, chakula na mavazi. Endapo mwanamke asipoweza kupata chakula, makazi na mavazi, tunaweza kusema huyu mwanamke amekosa haki zake za kimsingi ambazo unatakiwa we mwanaume kama mke wako umtimizie hizo haki. Pia kuna wanawake wanaobakwa, wanaolawitiwa kwa wanaume, hao tunasema haki zao za msingi zinadidimizwa. Jambo kubwa ambalo tunatakiwa kulifanya ili kutokomeza ukatili wa kijinsia, cha kwanza tunatakiwa tutoe elimu kwa jamii, waelewe nini maana ya ukatili wa kijinsia.
Lakini Bwana Kaulete, nimekuwa nikisikia kwamba ukatili upo kwa kila jinsia na namaanisha na nahisi kwamba tunapozungumzia ukatili, maana yake ukisema ukatili tu, maana yake umezungumzia ukatili kwa jinsia zote. Sasa kitu ambacho nilitaka kujua, umenielimisha kwamba ukatili ni kumuumiza mtu yeyote, ni kumfanya mtu akakosa haki zake. Lakini vipi kuhusu swala la kumlazimisha binti kuolewa bila ridhaa yake mwenyewe? Huo unakuwa sio ukatili?
Ni ukatili, na ndipo pale awali nimekwambia kuna ukatili wa kijinsia, nikiwa nina maana hii moja. Nimekwambia ukatili wa kijinsia kwa sababu ndio ukatili ambao unaongoza sasa hivi ulimwenguni. Unaona, ukichukulia ukatili au ukatili wa kumnyanyasa au kumnyima mtu haki zake akiwa mwanaume, unakuta ni mchache kuliko kumnyanyasa mtu akiwa mwanamke. Unaona, kwa nini ni jambo la kujiuliza, kwa nini nimekwambia maana ya ukatili alafu moja kwa moja nikaenda ukatili wa kijinsia? Nimeenda katika ukatili wa kijinsia kwa sababu ukatili wa kijinsia sasa hivi ndio unaongoza ulimwenguni. Kuna watu wanaume, kuna wanaume ambao wanawaona wanawake kama ni kiumbe dhaifu. Unaona?
Bwana Kaulete, una elimu nzuri sana, lakini hapa mtaani kwetu nafikiri unamjua Mzee Johnson.
Namfahamu vizuri.
Mzee Johnson mimi ni rafiki yangu sana sana kama unavyojua.
Ndio.
Lakini kuna jambo analifanya binafsi sijalipenda. Sasa nikaona siku nikikutana na wewe nikueleze jambo hili, kwa sababu nimesikia nyie sasa mnawaelimisha watu, mnawafundisha watu kuhusu ukatili, lakini yule bwana analazimisha kumwozesha mwanaye na tayari kashachukua mali na yule binti, unajua mpaka imefika sehemu akatoroka nyumbani akaenda akafatwa, mzee akampiga sana. Sasa sijaelewa kama huo ni ukatili au basi kwa kuwa ni mwanaye hajamfanyia ukatili.
Huo ni ukatili, tena ni ukatili yani sema ni ukatili mbaya sana, yani kumnyanyasa mwanamke binti mdogo kuolewa Pasipo ridhaa yake, huyo mwanamke inamnyima haki zake za msingi. Unaona? Maana sawa, tunaelewa kuolewa kwa mwanamke ni asiwe chini ya miaka 18, lakini kama kashafikisha miaka 18 lakini hayuko katika makubaliano ya kuolewa, lakini ukimforce kuolewa, unasema hapo umemnyanyasa.
Bwana Kaulete, mimi kuna jambo limenisikitisha na nafikiri kuna sababu za msingi za kwenda kumtafuta Mr. Johnson ili kuweza kumuelimisha juu ya swala hili.
Naam.
Unajua imefika wakati, unakumbuka mzee Juma mwaka jana alitaka kumuua yule mwanaye.
Ndio.
Isingekuwa polisi kuingilia kati, basi angemuua kabisa. Sasa Johnson naye naona anapita kwenye mlengo ule ule wa kutaka kumlazimisha mwanaye kuolewa kwa lazima. Yaani unajua amempiga mwanaye, saizi mwanaye yuko ndani anauguza. Na mnachukua hatua gani za kisheria katika kumsaidia mtu huyu ambaye tayari sasa ameingia kwenye maumivu?
Hatua tunazozichukua, cha kwanza ni kumbaini huyo aliyofanyia huo uhalifu, huo unyanyasaji. Maana kuna sheria, kuna vifungu vinavyomfunga. Unaona? Kuna vifungu vinavyomfunga, tunamchukua, tunamwadabisha kulingana na kosa ambalo amelifanya.
Lakini kabla ya yote, mimi naamini elimu ni kitu cha msingi sana. Pengine tukimuelimisha juu ya ukatili anaweza akaelewa nini maana ya ukatili na yawezekana akabadilika na akaacha hiyo tabia anayotaka kufanya. Hauoni kama inaweza ikawa sababu ya msingi na jambo zuri sana kabla ya kumpeleka kwenye sheria ili akatumikia sheria pasipo kuelewa kwamba anachokifanya ni kibaya?
Yeah. Kuelimisha ni jambo jema, lakini jua kuvunja sheria hujui sio kwamba ndio sheria iweze kukuadhibu. Unaweza kuvunja sheria hujui, lakini sheria inasema endapo unajua sheria au hujui sheria, ukivunja sheria lazima itakuadhibu.
Sawa. Sasa Bwana Kaulete, mimi nilikuwa na wahi. Umeona nimechukua kuni hapo, nataka nimwaishie waifu aende akatengeneze msosi kidogo.
Ni kweli.
Kwa hiyo mimi nikuache, naona unaendelea endelea kuangalia mambo ya, nafikiri hii unaendelea kuangalia mambo ya SMAUJATA hapa. Kwa hiyo mimi niende nikafanye pilika zangu kidogo, afu mimi nafikiri jioni tutakutana, na ningependa zaidi kama ningeongozana na wewe kwenda kwa Bwana Johnson kwa ajili ya kuweza kuzungumzia haya masuala ya ukatili. Na mimi pia ningependa kujiunga kwenye hilo shirika, au linazuia?
Hamna. Kujiunga katika shirika hatuzuii watu kujiunga.
Sawa.
Tena ndio vyema tukipata watu kama wawili wenye uelewa kama wako kulingana na SMAUJATA.
Okay.
Na nakwambia ni furaha hata itakuwa. Karibuni.
Bwana Kaulete.
Karibu kabisa.
Mimi nashukuru sana. Jumba bovu ndio naondoka hivi.
Sawa, mimi ni
Bwana Kaulete.
Naam.
Jioni nakutafuta.
Sawa sawa.
Sana tena kwa haraka. Lazima tuende kwa Mr.
Karibu.
Bwana poa.
Sawa sawa. Ndio si hapo naongea naye. Niko nyumbani. Kwenye hapa Kangae hapa. Tuna muda eh. Tuko hapa wote.